Hujambo mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako imekuendea vyema ilivyo kawaida, ilivyo ada. Kila siku ya Alhamisi tuna makala ya KIOO cha Hoja ambayo ni sauti ya mwananchi. Tunataka kuandaa na huwa tunaandaa taarifa ambazo zinakuhusu wewe na kukupa nafasi kutangamana na viongozi na wadau kutoka sekta mbalimbali, kuuliza maswali kuhusu mambo yanayokuathiri wewe katika jamii. Na leo basi, kwa sababu kuna maswali mengi ambayo yanajitokeza kuhusu bima ya kitaifa ya matibabu NHIF, leo tunakuandalia nafasi hii, jukwaa hili. Jiandae na kalamu na karatasi. Iwapo una swali lolote utuelekezee. Tunakuuliza wewe binafsi umejisajili kwenye bima ya kitaifa ya matibabu NHIF? Je, umejisajili kwenye bima ya kitaifa ya matibabu NHIF? Na je, bima ya kitaifa ya matibabu NHIF imekufaidi vipi? Je, bima ya kitaifa ya matibabu NHIF imekufaidi na imekusaidia vipi kufikia sasa? Tuelekezee hisia zako bila malipo yoyote kupitia nambari 22155 22155. Kwenye mtandao ni @Zubeida Kananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag KIOO cha Hoja. Vile vile laini zetu za simu ziko wazi. Iwapo una swali lolote kuhusu bima ya matibabu NHIF, tupigie simu, tutakuwa tukipokea simu zako, uulize maswali yote ambayo uko nayo, kwa sababu wageni wetu wako hapa studioni kujibu maswali yote ambayo uko nayo kuhusu bima ya NHIF. Kando yangu ni Wambugu Kariuki ambaye ni msimamizi wa huduma katika NHIF. Asante sana kukuwa nasi.
Asante sana Zubeida, na asante na wasalimia watazamaji wote, na jioni ya leo nafurahia kukuwa hapa kwa kipindi cha KIOO cha Hoja, tuweze kuzungumza, tuweze kuelewa zaidi kuhusu mambo ya NHIF, watu waweze kujisajili na waendelee kupata matibabu bila kuhangaika kifedha.
Naam. Naam, mtandaoni unajua nimesema ya KTN News pia vile vile wanaweza kutag NHIF vipi? Mtandaoni mnapatikana vipi?
Ya NHIF tunapatikana kwa Twitter @NHIF Kenya, tunapatikana kwa Facebook pia kwa NHIF Kenya, na tunapatikana pia katika LinkedIn, lakini hasa Twitter watu wataweza kutupata kwa njia rahisi.
Naam, iwapo una maswali yoyote tuelekezee pale vile vile mtandaoni, tutakuwa tukiyajibu. Kuna watu ambao wanashughulika na maswala hayo. Yale maswali ambayo hatutaweza kuyajibu studioni wako pale mtandaoni kuyajibu. Vile vile tuko naye Judith Oteli ambaye ni msimamizi wa visa katika NHIF. Asante sana vile vile kwa kuwa nasi.
Asante Zubeida, asante. Jioni njema wa Kenya. Niko na furaha kuwa hapa kujibu maswali, kutatua na kujibu yale maswali wa Kenya wako nayo kuhusu hii bima ya afya ya NHIF na zile benefits mtu anaweza pata kama ako na hiyo bima ya NHIF.
Na vile vile tutakuwa tukitangamana na wanahabari wetu Alan Ochanda na Clement Masombo baadaye katika taarifa hizi, watakuwa wakitangamana nanyi kule mitandaoni na vile vile kule mijini kuweza kupokea maswali yenu. Kwanza kabisa, hii NHIF, huyu NHIF ni nani? Na mtu anajisajili vipi katika NHIF?
Asante sana Zubeida na Wanakenya. NHIF kwa urefu hiyo inasimamia National Health Insurance Fund. Tukisema kwa Kiswahili ni hazina ya bima ya afya ya kitaifa, na hapo mbeleni tulikuwa tunaitwa National Hospital Insurance Fund, kumaanisha bima ama hazina ya kitaifa ya hospitali. Tumebadilishwa jina kwa sababu sasa tunasimamia matibabu ama manufaa zaidi zaidi ya ile kusimamia kitanda, kulipia kitanda pale kwa hospitali kama venye Wakenya walikuwa wanajua hapo beleni. Mkenya hapo beleni alikuwa anasema kama wewe ni mwanachama wa NHIF unalipiwa tu kitanda, lakini saa hii unapata manufaa zaidi ya 10, na najua tuna kama 10 na tunaendelea tukijadiliana tutaweza kuweza kuyataja yale manufaa. Kwa hivyo kujisajili kwa NHIF, ukishajifikisha umri wa miaka 18, kama wewe ni umeajiriwa ama hujaajiriwa, unaweza kuingia kwa mtandao. Pia kwa ule mtandao kwa ile website www.nhif.or.ke. Ukienda pale utaona mahali kwa kujiandikisha kupitia kwa online. Pia unaweza kujiandikisha hata kupitia kwa simu yako wakati unabonyeza kwa simu yako *155#. Pia kama we uko na simu smartphone, ukienda unaweza enda pale Play Store uweze kudownload app ya NHIF, tunaita My NHIF app. Pia ukienda pale unaweza kujisajili. Kwa hivyo ukishafika pale, ile kitu inahitajika ni ukuwe na kopi ya kitambulisho chako. Kama unajisajili kupitia kwa mtandao, ni vizuri ukuwe umepiga kitambulisho chako picha. Pia kama umeolewa ama umeoa, unakuwa na picha ya kitambulisho cha bibi yako ama bwana yako. Alafu so ukiingia pale Utaweza kujaza ile form kama ni kwa mtandao, kama ni kwa ofisi pia utaweza kujaza ile form, na ukishaweka namba yako ya kitambulisho, mwaka wa kuzaliwa, utaweza kupata namba ya NHIF. So ukishajisajili na umepewa namba ya NHIF, sasa kuanzia hapo utaweza kuendelea kufanya malipo yako, na unaweza fanya malipo yako pale pale kupitia kwa simu yako, kupitia kwa M-Pesa. Si lazima utembee kwa ofisi yote ya NHIF. Kwa hivyo kujisajili ni rahisi sana. Unaweza enda kwa ofisi na tuko na zaidi ya matawi 156, 156. Kuna maofisi zenyewe 70. Kuna zile ofisi dogo tunaita satellite offices 33, na kwa kila huduma center ambazo ni huduma center zaidi, tuko na huduma center 53 nchini yote. Ukienda pale utaweza pia kujisajili na NHIF kwa urahisi. Lakini vizuri ni kuwa unaweza kujisajili kupitia kwa mtandao, kupitia kwa simu yako, ama ukienda pale kwa internet kwa mtandao wetu utaweza kujisajili.
Kwa sababu umesema pale mtandaoni, kwa iwapo unatumia tarakilishi unaweka kuwa na ile kopi unaweka kwa simu ni vile vile, ama inakuwa vipi, unaweka vipi tuseme kitambulisho na vitu kama vile?
Kwa simu sasa ina Zubeida itahitajika ukuwe umepiga ile simu picha yako. Okay, kama unapitia kwa unajisajili kupitia kwa hii simu ya kawaida yenye hauwezi kudownload. Unaweza ukishabonyesha ile *155# itakuitisha namba yako ya kitambulisho, ikuitishe. Na venye imefanyika ni kwamba wakati unajisajili kupitia pale kwa mtandao, NHIF imeweza kujiunganisha na pale watu wanasajiliwa na serikali, ile tunaita Integrated Population Services. So wakati unaweka namba ya kitambulisho inasoma pale kutoka kwa serikali wakati mahali watu wanajiandikisha kwa vitambulisho, na inaweza kuchukua majina yako pale. Kwa hivyo inahakikisha hii namba ya kitambulisho yenye imeandikwa hapa ni ya Zubeida Kananu. Kwa hivyo alafu sasa inakuitisha mwaka wako kuzaliwa na details zingine zako, na unaweza kumaliza hapo.
Na bado utaweka zile details za yule ambaye labda ni mke wako au ni bwanako pale.
Utaweza kuweka pale. Ile kitu hauwezi kuweka ni watoto. Kwa sababu watoto bado hatujaweza kuunganisha mtandao wetu na wale na ule msajili wa watoto. Kwa hivyo ukishaweka details zako, uweke details za bwana yako ama bibi yako, na unapata namba yako ya NHIF, unaanza kufanya malipo yako. Alafu sasa utapata zile vyeti za kuzaliwa za watoto, birth certificates. Unafika pale katika ofisi zetu ama pale Huduma Center na unapatiana pia wale watoto wanaweza kuongezwa. Lakini uzuri ni kwamba wakati ushajiandikisha, kadi inakuwa tayari na inaweza kujihesabu zile siku, kwa sababu kadi kama wewe ni mtu wa kujilipia unaanza kupata manufaa yake baada ya siku 60. Kwa hivyo ukishajisajili hata kabla upeleke zile vyeti za watoto ukigojea, siku zitaendelea kujihesabu, na ni kwa wakati matibabu itahitajika utaweza kupata matibabu. Lakini ni vizuri wakati unajiandikisha uhakikishe pia wewe, mke wako ama bwana yako na watoto wote umeweza kuwaigiza pale kwa kadi yako.
Na hapo ndio nilitaka kulenga. Je, watoto ni wangapi wanaruhusiwa, ama ni hata wale ambao ume labda adopt unaweza kuwaweka, wale ambao unawalea unaweza kuwaweka, au ni wale watoto ambao peke yake umewazaa wewe ndio unaweza kuwaweka kwenye hiyo bima?
Unaweza weka watoto wako, unaweza weka watoto wenye umeadopt, bora uko na ile cheti ya kuadopt kutoka kwa mahakama ya watoto au kutoka kwa ile certificate ya kuonyesha wewe ndiye unasimamia hao watoto, either juu ni mayatima wameachwa au wewe ndiye nyanya yao unawalea. So unaweza weka watoto wote ambao wako kwa ulinzi wako kwa NHIF. Hatupimii mtu ni watoto wangapi unaweza weka kwa kadi ya NHIF. Bora ni wawe wako adopted, wawe unaweza waweka, bora hawajapitisha miaka 25 unaweza waweka.
Kwa hivyo mtoto anaweza kusajiliwa hadi afike miaka 25. Akiwa miaka 25 anatolewa.
Kama miaka 25 ni kama bado anaendelea na shule mpaka miaka 21 kama hasomi au anasoma 21, lakini kama anaenda shule either university au college mpaka miaka 25 atakuwa covered na kadi ya mzazi wake. Alafu after 25 anaweza sasa jisajili awe na kadi yake. Ingawa kama mtoto ni mlemavu kiakili au kimwili na hawezi jishughulikia kujitafutia, hata kama amepita miaka 25 bado ataendelea kutumia kadi ya mzazi Kupata matibabu ya NHIF.
Na nitakuwa nikirudi kwenu muda usiokuwa mrefu. Clement Masombo ni mwanahabari wetu eneo la Kati. Sasa hivi anatangamana na wakazi wa kaunti ya Nyeri. Je, Masombo, wamejisajili kwenye bima ya NHIF? Wanasema kuna faida gani ambazo wamezipata, na maswali endapo wanayo kwa wakurugenzi wetu ambao wako hapa studioni, ni nafasi yao kuyauliza.
Naam, shukran sana Zubeida. Hapa nipo na baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyeri ambayo ndio makao makuu ya eneo la Kati, na tulipokuwa tukizungumza hapa awali wamekuwa na maswali chungu nzima ambayo labda nafikiria tu ingekuwa vyema iwapo nitawapa nafasi wenyewe wajieleze, waulize yale maswali ambayo wako nayo na labda watapata majibu. Tuanze na wewe ndugu. Je, kufikia sasa wewe najua ile huduma na ile bima afya ya NHIF umesaidika kivipi kufikia sasa?
Nimesaidika kama 40% sababu kusema kama Mathari, kadi yangu nimesajili katika Mathari Hospital. Ukienda huko unalipiwa pesa ya consultant only 400 unalipiwa na hiyo kadi. Ukienda mambo ya laboratory unaambiwa uende ulipe cash. Ukienda kwa mambo ya dawa unaambiwa unapewa ile dawa ya pesa ile ya pesa ya chini, lakini pesa dawa zikiwa za bei kali huwezi ukapata, unaambiwa ununue, na unanunua kwa chemist zao zao zile wanazo. Tena ukienda kwa admission, kama umefanya admission katika hospitali hiyo hospitali ina take advantage ya kuandika mambo mengi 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 sana ambao hata haujafanyiwa katika wakati umefanya admission, sababu wanajua sio wewe unalipa, inalipwa na kazi na huwezi ukafuata. Kwa hivyo tungeomba serikali iangalie hiyo mambo, sababu hata kuna mama wakongwe sana, hata kama mama wazito wakitaka kufanyiwa operation wanaambiwa lazima wagoje mpaka approval itoke headquarter Nairobi, na hiyo approval inakaa kwa wiki 2 ama kwa wiki moja na inakuwa ni emergency. Sasa hata unaona hiyo kadi inakusaidia na nini, na vile umekaa kama miaka 2 3 bila kwenda hospitali, na saa ile umeenda hospitali kwa mara kwanza unaona haikusaidii na pesa, na ile pesa yote umelipa. Kwa hivyo tunataka serikali iingilie hiyo mambo iangalie mpaka ione hata ile mama mkongwe ama mtoto anasaidiwa na hiyo kadi vile ilivyo na kulingana na malipo ile tunalipa. Hiyo 500 sio pesa kidogo kwa watu ambao hawafanyi kazi, na inafaa iwasaidie kabisa.
Okay, shukran sana. Una swali gani kuhusiana na hii bima ya afya ya NHIF?
Mimi kwanza niseme sijaridhika na venye bei.
Na mtazamaji, tuwie radhi kwa mgando huo wa picha. Tutakuwa tukirudi kwa Clement Masombo aweze kupokea maswali kutoka kwa wale anaotangamana nao kule katika kaunti ya Nyeri. Vile vile tutakuwa tukienda kwa Alan Ochanda katika kaunti ya Bungoma muda usio kwa mrefu. Lakini bado maswali ambayo yamejitokeza yanaambatana na ile process ya usajili, na ni kwa nini mtu lazima achague hospitali, na mbona akienda hospitali fulani anaambiwa huu haiwezi kulipiwa, hii inaweza kulipiwa. Hiyo mbona kuna hayo mambo, mbona ni lazima mtu achague hospitali kwa mfano, na mbona kuna vitu ambavyo hawezi kulipiwa na NHIF ili hali anailipa na anatarajia kwamba imhudumie?
Asante sana Zubeida na hata wasikilizaji kwa lile swali. NHIF kama venye nilisema hapo mbele, saa hii iko na manufaa ama benefits 10 ambazo unapata. Na benefit moja ni ile tunaita matibabu ya kwenda kutibiwa na unarudi nyumbani bila kulazwa, ndio tunaita kwa kimombo outpatient. So kwa hiyo benefit ya outpatient unatakikana uchague ile hospitali ambayo umezoea kwenda pale matibabu, na ni hospitali ambayo iko karibu na wewe. Pale katika mtandao wetu, hata ukienda kwa simu, maana unaweza kuchagua ile hospitali kupitia kwa simu yako, maana ni mtu anajichagulia. Ukienda pale inakutolea zile hospitali ziko ile sehemu unakaa, na wewe unaweza kuona ni hospitali gani umezoea kwenda pale, kama venye mwenye amenena amesema pale Nyeri Mathari, unachagua ile hospitali. Wakati umechagua ile hospitali, wakati unaenda pale matibabu hiyo ya kwenda na kurudi nyumbani outpatient, inafaa ikugharamie mahitaji yako yote ili unagharamika.
Kama imefika sasa ikakuwa umelazwa. Okay, kwanza nieleze kwa sababu ya kuweza kuchagua ile hospitali. Maana wakati unachagua ile hospitali, NHIF imepanga mipango na zile hospitali, wakati unaichagua inaweza kuwalipa. Ni kwa kimombo tunaita capitation. Na sababu ya kuweza kuwapatia ile pesa ili wahakikishe kuwa zile dawa zinahitajika ziko, na kila mahitaji yenye wanachama wetu watahitaji wakati wanaenda matibabu iko pale. So tunawapatia pesa, wanaweza kuweza kuweka madawa na zile vifaa zingine zote, ili wakati mwanachama anaenda hospitali asikuwe tena anaambiwa hakuna hiki ama hakuna kile. Lakini kama matibabu yako imeenda kiwango kingine ikakuwa unalazwa, wakati sasa umelazwa, hata si lazima ulazwe hospitali yenye umechagua, unaweza enda hospitali nyingine yote. Maana wakati mwingine hata unaweza pata ile hospitali ambayo umechagua ni dispensary ama health center yenye hata haina uwezo wa kukulaza, unaweza enda hospitali nyingine yote. Sasa kama venye mwenzangu ataelezea ni kuwa hospitali zetu ziko aina mbili, kuna ile tunaita comprehensive na non comprehensive. Kwa mfano hiyo hospitali mwenzangu mnenaji ametaja madhari ni ile comprehensive. Wakati umeenda na ile kadi yako utalazwa, matibabu yote upate na utoke kwa ile hospitali bila kulipa malipo yote. Tumeelewa kuwa ametaja kuwa kuna wakati mwingine unaweza enda hospitali upate inafanya mambo mingi inaweka kwa ile bili yako ambao matibabu labda hujapata. Na lile ni jambo wakati tunapata ujumbe kama ule tunaweza kutazama na kuangalia, tunajua kama mambo ile inafanyika. Lakini la muhimu ni kuwa kwamba ukiwa na ile kadi umeenda hospitali ile tunaita comprehensive, kama hospitali zote za serikali, hospitali zote za makanisa ama zile tunaita za mission kama hiyo ametaja, unaweza kupata matibabu yote bila kugharamika vyovyote, wewe ambao ni mwanachama wa NHIF. Yeah.
Na vile ambavyo amesema unaambiwa ulipe lab na dawa kama ni expensive. Najua umesema kuna kile kiwango ambacho kimewekwa, kama dawa iko bei ya juu unaambiwa kwamba ulipe, alafu anasema hiyo process ya approval unaweza kuchangia pia, inachukua muda.
Yeah.
Kwa nini?
Asante. Mambo ya dawa na mambo ya lab, mgonjwa hatakiwi alipe, na ndio tunataka hata wagonjwa na Wakenya wajue haki zao na zile hospitali wameenda kwazo, na waulize maswali, kwa nini nalipa na NHIF imenilipia. Sasa kwa kuhusu mambo ya approval, ukienda hospitali kuna zile huduma zinahitaji lazima utapewa kibali kabla uassess. Na hizo huduma ndio zinahitaji sasa approval. Na approval ni vizuri nieleze hapa, ni muhimu sana kila mtu Mkenya ambaye ako na kadi ya bima ya NHIF asajili namba yake ya simu kwa NHIF. Wakati unajisajili hakikisha umeweka namba yako ya simu, kwa vile hospitali inapotuma hiyo ombi la approval, unapata message that ombi lako la huduma hii limetumwa kwa NHIF. Na tukipeana kibali utibiwe, pia inakutumia message inakuambia ombi lako la kutibiwa limekubaliwa. Na kama
Halija.
Halijakubaliwa.
hajijakubaliwa, kutakuwa na sababu yenye itapeanwa kwa hiyo message, limekataliwa kwa sababu ufanye A, B, C, D ndio ilitumwe tena likubaliwe.
Naam.
So ni muhimu Mkenya aelewe kwa simu yake ako na nguvu ya kujua nini kinaendelea katikati ya NHIF na hospitali na yeye mwenyewe,
Kwa hivyo kuna vile hata hospitali inaweza kukuambia kwamba imetuma lakini haijatuma.
na hajatuma.
Kwa hivyo
Na hiyo ndio inafanyikanga mara nyingi, juu saa ingine hospitali inaweza taka wakusanye kila kitu waweke pamoja, alafu watatuma mara moja. So wewe kama mgonjwa umeenda nyumbani ukifikiri ombi limetumwa, halijatumwa. Ukiwa na simu utajua wakati ombi lako limetumwa, juu itakupatia message, ombi lako kutoka hospitali XYZ limetumwa. Na sisi tukipeana kibali pia unapata message, ombi lako limekubaliwa, unaweza enda tibiwa, au ombi lako limekataliwa sababu ya ABCD. So kama kuna kitu unatakiwa ufanye ndio ombi lako likubaliwe, utaambiwa hapo kwa message. Itakwambia either kuna kitu haija, kama ni document inahitajika iwekwe na hospitali, itakwambia tunahitaji x-ray, tunahitaji CT scan iwekwe ndio itupatie information ya vile tuta treat hiyo ombi ya hiyo Huduma.
Naam, na iwapo hujasajili nambari yako ya simu utafanyaje? Na hizi faida ambazo tunaelezwa, faida 10 ambazo unaweza kupata kutokana na NHIF ni zipi? Na je, ile ada ambayo unastahili kulipa, tuseme imechelewa, haujalipa miezi miwili mitatu, unastahili kufanya nini? Au hayo malipo unalipa vipi? Tutakuwa tukirudi na majibu kwa maswali hayo yote. Na muona upande wa pili Alan Ochanda, Clement Masombo wako tayari na maswali kutoka kwa Wakenya, na vile vile tunapokea maswali yako mtandaoni na vile vile kupitia ujumbe mfupi, nambari ni 22155. Endelea kututumia maswali hayo, tutarudi muda usiokuwa mrefu na kusihi usiende mbali.